Kuzuru ziyaratul qubur ni sunna min sunani sayyidina Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipotwambia kuntu nahaitukum an ziyarati lqubur ala fazuruha fa innaha tudhakirukum alakhira. Mtume sema nilikuwa nimewakataza kwenda kuzuru makaburi. Awali amri Waislamu walikataza kwa sababu nyingi ambazo kwamba zilikuwepo, lakini kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, fazuruha, endeni mkayazuru makaburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale makaburi huwakumbusha akhira. Na sikusema tu, yeye mwenyewe alifanya, akazuru makaburi. Alikuwa akimzuru ami yake Sayyidina Hamza radhiallahu anhu, akiwazuru ahli Baqii al-Gharqad. Alikuwa akitoka saa nyingine, akitoka usiku akenda Baqii na akazuru na kuombea dua, na ina dua hasa alikuwa akiwaombea, Allahumma ghafir li ahli Baqii al-Gharqad, e Mwenyezi Mungu wasamehe hawa watu wa Baqii al-Gharqad. Ulamai wasema ukizikwa pale Baqii al-Gharqad, wana dua ya Mtume wewe ashakuombea, ukenda kuzikwa pale, hiyo dua Allahumma ghafir li ahli Baqii al-Gharqad, ndio ikatekana mtu atamani kufa Madina. Man istataa minkum an yamuta bil madinati falyamut. Mtume sema awezai kufa Madina, ende kufa Madina. Usitamani kufa pahali, lakini tamani kufa Madina. Na Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu katika dua zake nyingi alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu amfishe Madina. Ndo katika dua na mashairi inayotolewa, ilahi najini min kulli dhiqin bijahi almustafa maula aljamii wa habli fi madinatihi qararan wa mautan thumma dafnan bilbaqii. Ya ilahi najini min kulli dhiqin, e Mola niokoe na kila dhiki, bijahi almustafa maula aljamii, kwa jahi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, wa habli fi madinatihi qararan, nijalie nikae Madina, nikae mji wangu uwe ni Madina, wa mautan, na unijalie nife Madina, wa dafnan, na nizikwe fil Baqii, katika Baqii. Kwa ajili gani? Utapata dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mtume pamoja na kutuambia tuzuru makaburi, yeye mwenyewe alikuwa akaenda kuzuru. Na ilipofika amul fathi, alipokuwa yuenda katika fathu Makka, alipita katika kabri ya mamake Amina, wa ummihi allati hiya fil makhawifi Amina as-sayyidati al-karimati Amina, alipita katika kabri yake. Ndio imekuja katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zara nabiyu qabra ummihi fabaka wa abka man haula. Mtume alipokuwa enda fathi Makka alipita katika kabri ya mamake. Alipopita katika kabri ya mamake akafanya ziara. Baada ya kufanya ziara, Mtume akalia sana. Alipolia Mtume na masahaba na wao wakalia, kwa kuwa Mtume yuwalia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, ista'dhantu rabbi an astaghfira laha falam yu'dhan li, wasta'dhantu an azura qabraha faudhina li fazuru alqubura fa innaha tudhakkiru akhirah. Mtume akasema, nimemtaka ruhusa, idhni Mola wangu nimtakie istighfari mamangu ambaye kwamba ni Amina, falam yu'dhan li, sikupewa idhni, nikaambiwa, sikuambiwa, sikupewa idhni. Kuna tofauti kupewa idhni na kukatazwa. Sikupewa idhni, nikaomba kwa Mwenyezi Mungu an azura qabraha, nende nikalizuru kabri ya mamangu, faudhina li, nikapewa idhni, enda ukamzuru mamako. Mtume kisha kwambia fazuru lqubura, basi zuruni makaburi, kwa ajili ukizuru tudhakirul akhira. Na kidogo tu hapa, watu saa nyingine wanaitumia hadithi kama hii Kama kuambia umeona, hatutaki kusema lakini twasema, si maanake hata ulimi saa nyingine haukubali. Umeona Mtume hakukubaliwa kwenda kumzuru, kumtakia istighfari mamake kwa ajili mamake wa wapi? Watu wanasema namna hiyo, mamake ni kafira kwa ajili hakupewa idhini kumtakia istighfari, lakini amesahau kuwa amepewa idhini kumzuru, amepewa idhini kumzuru. Sasa lipi kubwa zaidi? Kubwa zaidi ni lipi? Kwa ajili katika aya imekuja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokatazwa kwenda kuwasimamia na kuwaswalia munafiqina, aliambiwa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum. Munafiqina hao na kufari, Mtume aliambiwa usiwaswalie hao wala usende kusimama katika kaburi yao kwa ajili wao nani? Na huyu alipopewa idhini kwenda kusimama kwenye kaburi yake, maana yake nani? Ni mu'mina. Sayyidatuna Amina, itikadi yetu sisi ni mu'mina, ameamini. Na wale wenye itikadi nyingine sasa shauri yao. Walakin Mtume alikwenda akazuru na masahaba, na walikuwa wingi wingi sana, na wakalia katika kabri ya Amina, na kulia kule ni kulia kwa Hanan, kwa mamangu, wewe ndio kumzuru mamako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha mamake kijana mdogo sana, akalelewa, hajapata nafasi ya kwenda kumzuru ila siku ile. Haivipi shauki ya mtoto kijana kwa mamake? Vipi mahaba ya kijana kwa mamake? Kwa hivyo kulingana na haya, na hadithi ziko nyingi na vitabu vimeeleza sana masala ya kuja kuzuru makaburi. Sasa lile kaburi unaokwenda kuzuru au yule mtu unayekwenda kumzuru, sisi tukaenda kuzuru hatuzuru kaburi, eh? Ni taabiri tu, twafanya taabiri, waenda kuzuru mpaka twaitwa kuburiyuna, watu wa makaburi. Hatuendi kuzuru, sisi tunaenda kumzuru ule aliyoko ndani ya kaburi kwa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, yule ambaye kwamba mwenye kuzuriwa akiwa ni alim min ulamai umma, ikiwa ni dai min duati umma, akiwa ni mwanachuoni, akiwa ni dai, akiwa ni muallim, akiwa ni shekhe anaongoza watu, ni maana sisi twende tukazuru, na sikuzuru tu, na tuyazingatie yale ambayo kwamba yule ameyafanya na sisi tuyafanye. Tumesikia hapa mangapi ambayo kwamba tumeyafanya leo. Tumepita tu sehemu kabla ya kufika mwisho, tukapita sehemu inaitwa Shajaratul Haq. Shajaratul Haq, Shajaratul Haq manake atuambia pale ndipo ameanza kazi, pale ndio ameanza kusomesha, pale ndio ameanza kujenga. Watu wa zamani alikuwa wakijenga kisha Mwenyezi Mungu akiwajengea. Alikuwa wakianza wao kujenga kisha Mwenyezi Mungu akiwafanyia. Sisi wa sasa kwanza hujenga sisi, kwanza hujenga sisi, kisha sasa Mwenyezi Mungu ndio khiari yake. Lakini ukianza kujenga wewe kwanza fanya, ndio ikaja katika Qur'ani, wa qul i'malu, kwanza fanyeni, kwanza fanya, kisha fasayarallahu amalakum wa rasul. Sisi kabla ya kufanya kwanza huonekana. Kabla ya kufanya, mimi nataka kusomesha, sisomeshi kwanza. Kwanza natoa plani. Watu kwanza wakaiona plani, madarasa ghorofa 10, msikiti mkubwa, tutakuwa na hiki, tutakuwa na yatakikana, walakin i'malu kwanza pale ambapo kwamba waweza kufanya, fanya, usingojee kufanyiwa ndio ufanye. Fanya ili ufanyiwe. Kwanza fanya ili usingojee kwanza. Kwa nini husomeshi? Ah, mimi sina kusomesha bwana, sina madarasa bwana. No, no ploti sasa miaka 10 sasa natafuta mtu anijenge madarasa ni pale. Somesha kwenye ploti ile ile, kisha utaiona madarasa itakuja.
Somesha pale pale katika ile ile chini ya mti wako, somesha, kisha angalia, haitopita muda na madarasa itakuja na msikiti utakuja na kila kitu. Lakini ikiwa wewe wangoja sisomeshi mpaka ujengewe na watu hawakujengei mpaka usomeshe, sasa hapo mtangojeana. Sasa hapo mtakaa mungojeane, mimi sisomeshi mpaka na watu hawataki kukujengea mpaka sasa itakuwa matatizo haya. Lakini ulamai wetu walifanya katika kuonekana ile kazi yao ya kufanya, ndio Mwenyezi Mungu sasa akawafungulia. Ndio mmoja ni huyu hapa ambao kwamba leo tumemkusudia Sheikh Ramadhan, ambao kwamba alianza kusomesha bila kitu, bila pahali, bila chochote. Amesomesha, akasomesha, akasomesha, Mwenyezi Mungu akaanza kumfungulia, kamfungulia, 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 mpaka sasa unaona zile athari za zidi, ile baraka ya zidi. Na ajabu ya mashehe wa ikhlasi, mashehe wa ukweli, pangine wakiweko huteseka sana, lakini wakiondoka ndio hufungukiwa sana. Soma tarehe, pangine mtu akiweko hili hakuna madarasa, hakuna pahali pa watoto kulala, hakuna pahali pa kufanya hivi, lakini siku akiondoka, yani kama kwambia sasa madadi zangu chukueni, ndio sasa kuanza kufunguka na kufanywa hili na hili. Na mmoja ni huyo ambaye kwamba amefanya kazi kama hii. Alikuwa akisifika sana kwa akhlaki zilizokuwa njema, na dini ni akhlaq, na amewapa watoto wake na wanafunzi wake akhlaki ambazo kwamba zilokuwa njema. Manahala walidun waladahu min nahlin afdala min khuluqin hasan. Hakuna mtu atampa kijana wake hadia tunu iliyokuwa nzuri kama khuluqun hasan. Amewafundisha khuluqun hasan. Hata ukiwaona wanafunzi wa Sheikh Ramadhani utajua huyu mwanafunzi wa Sheikh Ramadhani kwa ile akhlaki aliyokuwa nayo. Na watu wema hawa wakipita, baraka huenda sasa kwa watu wake. Ndo al-Imam Ibn Kathir asema nini? Albarakatu allati, kama tulivyoeleza, albarakatu allati tahullu ala al-abnai innama takunu bibarakatin au bi'amali al-abai. Albarakatu allati tahullu ala al-abnai innama takunu bi'amali abai. Ukiona watoto wenye baraka, wanafunzi wenye baraka, wale ambao kwamba wako chini yako wamepata baraka, ni baraka yatokana na amali za waliotangulia. Na hili liko wazi, eh? Sisi twaona wazi aila ya Habib Saleh bin Alawi Jamalillayl ni aila ambayo kwamba ina baraka kubwa. Baraka hii wameipata kutoka wapi? Bi amali abai, amali abai. Wale wazee wamefanya mambo mazuri, zile baraka sasa wanazo wao, zile baraka watembea nazo wao. Kisha akasema walbarakatu allati tahullu ala alabai innama takunu biduai alabnai. Sasa kinyume, sasa mzee ashakwenda, ashaondoka, yuko katika barzakhi. Ile baraka wanaoitafuta wao kutoka kwetu ni baraka ya kuwaombea dua. Sasa wewe ukimwombea dua babako, ukimwombea dua shekhe lako, ni maana wewe umempa baraka na yeye wafurahika kwa hilo. Na sisi leo tumekusudia hapa ili mashekhe zetu kama hawa wafurahi na tuwaombee dua na tuchukue akhlaki ambazo kwamba walikuwa nazo. Ni akhlaki gani? Ni tabia gani? Leo nyoyo zetu zimeharibika, leo nyoyo zetu zimekuwa ngumu, leo nyoyo zetu, miendo yetu imebadilika. Walakin tukisoma tarehe, na sangine hatutaki kusoma, tumewaona ile tawadhu waliokuwa nayo na akhlaki na adabu waliokuwa nayo, tumeziona kwa macho yetu. Sasa tuchukueni iwe ni mfano uliokuwa mwema, Kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe nafahati zake, Mwenyezi Mungu atuangalie kwa jicho la rahma inshallah, kwa baraka ambayo kwamba yateremka katika sehemu kama hizi, sehemu za watu wema, sehemu waliozikwa watu wema, huwa kuna baraka ambazo kwamba zateremka. Mwenyezi Mungu baraka kama zile tusizikose na sisi insha Allahu taala. Na katika baraka kubwa ni kutoka hapa, kila mmoja abadilike, kila mmoja abadilike. Shekhe alikuwa vipi na mimi nitaka kuwa kama shekhe. Wewe huoni fahari kujifakhiri na shekhe lako? Huoni fahari? Leo ndo una fahari watu kujifakhiri pengine na mchezaji tu. Mimi mtu fulani, timu fulani, najifakhiri na yeye, navaa kama yeye, na yeye naenda kama yeye, nanyoa kama yeye. Nyumbani kwako utatefuta siku hizi mchezaji fulani nyumbani yake amepiga rangi gani, rangi fulani, na mimi nitapiga kama yeye, kwa mimi na yeye ndugu, baba mmoja mama mmoja. Mchezaji fulani siku ya Jumapili huenda wapi, na mimi nitaka kwenda ninapokwenda, japokuwa hazifanani, mimi niko Tanzania, yuko kwao kule. Afanya vipi na kiatu gani atavaa, na mimi nitavaa kama kiatu chake. Fulana gani mimi nitavaa kama fulana, na wajifakhiri mimi ni hivi, mimi ni hivi. Leo tunataka sisi tujifakhiri na mashehe zetu, bali kuna watu katika ulamai alikuwa akijifananisha na mtume kwa kila kitu, mpaka alikuwa ukimuona waona sura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu wajifananisha na mashehe zao mpaka ukiwaona huu ni shekhe, huu ni mwanafunzi wa mtu fulani. Kwa hivyo tujifananishe na wao. Tumezungumza tu kutabaruku, kufuata amri, lakini maami zetu waliokuwekwa hapa wao ndo wamjua zaidi, wamekaa na yeye, wameishi na yeye, wamjua tarehe yao zaidi. Sisi tumemuona, lakini si kama walivyomuona wao. Tumekaa na yeye, lakini si kama walokaa na wao. Na tumewaona wazee wetu wakimuheshimu, wakimuheshimu mpaka leo. Wazee wetu Said Ahmad Badawi ambao kwamba yuko hai alikuwa akimuheshimu. Kwa nini amuheshimu? Amuheshimu kwa ajili ya stahiki kuheshimiwa. Na sisi tumeona wazee wetu, tumemuona Sayyid al-Walid namna gani alikuwa akimuheshimu, namna gani akikadiri kazi yake. Na saa nyingine alikuwa na rihla za Shawali, akitembea huku akirudi Mambrui, atuambia kuna kazi kubwa kule yafanywa. Na katika jumla kazi anao ikadara alikuwa ni kazi ya Sheikh Ramadhani Sungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.